Utatoboa katika hali hii, utatoboa. Haleluya! Na huu ni ujumbe nataka ni wa kinabii, na kama ambavyo nabii alikuwa anazungumza, Ezekieli alikuwa anaongea na taifa la Israeli wakiwa kwenye nchi ya utumwa Babeli. Unakumbuka Yeremia alikuwa anatabiri kwamba waende Babeli, ndio wakati ambapo wana wa Israeli sasa imebidi waende utumwani. Kwa hiyo sasa wako utumwani, wako Babeli kule utumwani. Kwa hiyo Ezekieli ndio anatabiri, na naomba unisikize vizuri. Na hapa Mungu akamchukua Ezekieli katika roho. Biblia inasema katika bonde lenye mifupa, yaani maana yake hilo bonde ni bonde, akaona katika bonde hilo sio watu bali mifupa mikavu mingi sana, yawezekani watu waliokufa muda mrefu sana. Kwa hiyo wamewekwa pale, kama labda tulikuwa tunazungumzia, labda inawezekana kulikuwa labda ilitokea labda vita ya kimbari, labda watu wakafa, hiyo sehemu wakazikwa watu, wanakufa watu wengi wanazikwa, inawezekana Biblia haizungumzi, lakini bonde ambalo limejaa mifupa ya watu waliokufa. Na unafahamu kama hao watu walikufa, na nataka upate picha vizuri kwamba maana yake labda kichwa kilishatengana, unanipata vizuri? Kichwa kilishatengana, mfupa wa mkono ulishatengana, yaani kila kitu ni mafuvu yako tu yamekaa hivyo. Lakini Mungu anamchukua Ezekieli katika ulimwengu wa roho, anamwambia. Alafu Mungu anamuuliza Ezekieli, je, mwana wa Adamu, mifupa hii yaweza kuishi? Mungu anamuuliza. Ezekieli akaona hapa ile hana majibu, kwa sababu kihalisia kibinadamu ningesema haiwezi kuishi. Lakini Ezekieli akaambia, Bwana wewe unafahamu. Tunajua Mungu wetu ni omniscience, anajua kila kitu. Kaambia hii sijui mimi, wewe Mungu unafahamu kama inaweza kuishi au kama haiwezi kuishi. Kwa hiyo Ezekieli alishindwa kutoa majibu, lakini kiukweli maana yake alikuwa anaona haiwezekani. Kwa Mungu akamuuliza, katika bonde hili mifupa hii mikavu, je, chaweza uhai ukatokea tena? Kwa hiyo Ezekieli akasema mimi sifahamu. Ndio nakuuliza na wewe, je, katika hali ambayo uliopo, katika mazingira unayopitia unaweza kutoboa? Kwa Ezekieli akasema Bwana wajua. Kwa Mungu anampeleka akasema, sasa Ezekieli, katika hii hali ambayo umeiona ni hali ngumu, haiwezekani. Akamwambia sasa nataka ufanye kitu. Sasa sijui kwa nini Mungu yeye hajafanya moja kwa moja, lakini akamwambia Ezekieli, sasa nataka utabiri juu ya mishipa hii, mifupa hii, uiambie hii na uhai, kama katika uitabirie kwamba sasa nataka mifupa hii muwe na uhai. Ezekieli hakuwa mbishi, bali alichokifanya Biblia inasema akafanya kama Mungu alivyomwambia, akatabiria hiyo mifupa. Kwa hiyo fikiria, mifupa mikavu unaiambia kwamba uwe na uhai. Watu wamekuona ni kama kichaa fulani, lakini Ezekieli hakujali watu, yeye alikuwa anasikiliza maagizo, kama maagizo ambayo Mungu anampa kwamba sasa tabiri, iambie mifupa, tabiria mifupa. Sasa mifupa, kwa maana yake tunapata jibu kwamba katika ulimwengu wa roho kumbe hiyo mifupa inaweza ikasikia kile ambacho Mungu anasema. Kwa hiyo Ezekieli kazi yake ilikuwa ni ndogo tu, kutii yale maelekezo ambayo Mungu anamwambia kwamba tabiri. Kwa hiyo akaanza kutabiri. Kwa hiyo sijajua alikuwa anaiambiaje, lakini akaanza kuiambia mifupa sasa muwe na uhai. Kwa hiyo akatabiri. Biblia inasema alipotabiri, alipotii ile mifupa katika ulimwengu wa roho, hiyo ndio sio katika ulimwengu wa mwili, hapana. Katika ulimwengu wa roho mifupa ikaanza kutafutana. Kaya mfupa wa mkono, mfupa wa mguu, shingo, kila mahali mifupa ikaanza kutafutana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo ndio ilikuwa imetawanyika. Haya ni matendo ya Mungu anatenda katika ulimwengu wa roho, mifupa inatafutana, ikakutana. Haleluya. Kwa mifupa ikaenda, sio unataka kuangalia, unaisoma kawaida, lakini pia kuangalia jinsi ambavyo mifupa, jinsi ambavyo Ezekieli alikuwa anashangaa. Kama unavyoangalia shingo inayotoka kule inakuja, sio ilikuwa imeendea wapi? Jinsi ambavyo mfupa, kidole Kinakuja kinaingia kwenye kidole chenzake. Mambo ya ajabu, Ezekiel anashangaa, na sio katika ulimwengu wa mwili, ni katika ulimwengu wa roho. Kama mambo yakatokea, mishipa, mifupa ile, nabii anasema baada ya hapo ikatokea pia mishipa midogo ikaanza kutokea, nyama ikaanza kuja. Mambo ya ajabu, mtu anaanza kutokea, sio kitu cha kawaida. Mifupa ile katika bonde ile lote likatokea, lakini Mungu akamwambia sasa, bado haiwezekani, bado haina uhai, bado unahitajika utabiri, bado umetabiria mifupa, tabiria sasa upepo, kwamba upepo, kwamba maana yake Mungu alikuwa anaumba. Kumbuka Mungu alipomuumba mwanadamu alimfinyanga, alipomfinyanga akampulizia pumzi. Ndio hapa Mungu anamwambia tena, tabiria upepo, tabiria upepo, kama huyu awe pumzi sasa, awe sasa hai. Alipoona naona alipata moyo sasa, akatabiria. Haleluya! Upepo ukatabiria, ndio sasa jeshi zima likaweza kunyanyuka. Haleluya tena. Kwa hiyo sasa sio mifupa tena, ni watu. Oh, haleluya! Sema amina tena. Sio mifupa tena. Ezekiel, lakini nataka ujue sio katika hali ya mwili, ni katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Hapo nimemchukua katika ulimwengu wa roho, hiyo bado haikuwa katika ulimwengu wa mwili, na katika ulimwengu wa roho kikatokea. Kwa nataka upate picha, kumbe unatengeneza katika ulimwengu wa roho kabla ifike katika ulimwengu wa mwili. Kuna kitu nakifinyanga katika ulimwengu wa roho. Nataka uangalie hiyo hali yako ambayo ni ngumu. Nataka uangalie hiyo chochote ambacho ni kigumu, kumbe katika ulimwengu wa roho unaweza ukatengeneza kitu kikatokea. Haleluya! Ezekiel ametengeneza jeshi la nyumba ya Israeli, katengeneza ile mifupa, katabiria upepo, katabiria mifupa imekusanyika. Sasa wamesimama, anaona watu, sio katika ulimwengu wa mwili, katika ulimwengu wa roho. Haleluya! Naomba usikie vizuri, naomba usikie vizuri. Lakini sasa tunapata sasa, Mungu anakuja sasa katika ulimwengu wa mwili, anamwelekeza nabii sasa. Hiyo mifupa uliyoiona kwenye ile bonde haikuwa mifupa tu, bali ni nyumba ya Israeli. Ukisoma chini anasema kwamba matumaini yao yamekwisha, maana wako utumwani, hakuna matumaini tena, hawajui kwamba watatoka lini, watarudi lini, kwamba utumwani hawana matumaini tena. Kwa hiyo anatabiri katikati ya watu ambao wamekata matumaini kabisa, katikati ambao watu wameona haiwezekani tena kabisa, ndio anatabiri. Haleluya! Akaambia kwamba, sikiliza vizuri kwa kitu ambacho wanasoma, akaambia kwamba nitawatoa. Kwa hiyo kumbe unapokuwa kwenye hali ngumu, kumbe unapokuwa kwenye hali ya kukata matumaini, ni kama mtu ambaye yupo kaburini. Halo, nisikie vizuri. Kwa hiyo anaposema anaondoka kwenye makaburi yao, alikuwa maandishi kuwafufua. Yaani anazungumzia watu walioko hai ambao wamepoteza matumaini. Ni sawa sana mtu ambaye yuko kaburini. Kwa sababu mtu aliyeko kaburini hana matumaini tena. Ndio taifa la Israeli walikuwa wamekuwa wakavu kiasi kwamba kama mifupa mikavu, wamekuwa kama watu ambao wameshakufa kabisa. Wako hai lakini kama watu wameshakufa, hawana matumaini kabisa, hakuna msaada wowote. Lakini Mungu anatuma nabii katika ulimwengu wa roho, akawafufua, akawatoa kule kwenye makaburi, katika ulimwengu wa roho akawatengeneza, akaweka matumaini, wakawa watu hai. Nimekuja kusema jioni ya leo, mtu ambaye amekata matumaini, nataka tutabirie hiyo hali iliyokufa, Bwana akafanye kitu kikatokee tena katika maisha yako. Ndio maana nasema leo tunataka tukatabiri, kila mmoja atabirie hali yake. Kama ni tumbo limekufa, tutatabiria. Kama ni ndoa imekufa, tutatabiria. Kama ni biashara imekufa, tutatabiria kwamba ikapate kuwa na uhai tena. Nasema uhai tena unakwenda kutokea. Tuna kazi yetu ni kutabiri. Sijajua kuona nini unachokisema. Kama je, katika hali hii utatoboa au na mtaji, elimu yako darasa la 7, utatoboa katika hali hii? Kama watu wamekutenga katika hali hii ya uchumi uliopo, je, utatoboa? Bwana Tabiria wateja, nasema utanielewa, tabiria watoto wako katika jina la Yesu. Kinachotakiwa ni kutabiria na Bwana atafanya, sio wewe unafanya. Yale yasiwe au ninaona yale yasiyowezekana yanakwenda kuwezekana. Ninakwenda kuona viwete wakitembea mahali hapa, ninakwenda kuona kwa jina la Yesu. Wale walionekana waweze wanakwenda kuweza tena. Ninaona haleluya, ninatabiri haleluya. Nataka jioni ya leo tabiri haleluya, hali yako iliyokufa, matumaini yako iliyokufa, nayo yanafufuka kwa jina la Bwana. Sema amina tena. Baba, tunakwenda kutabiri jioni ya leo, tutakwenda kutabiri mifupa itakwenda kutafuta mfupa mwenzake katika jina la Yesu. Pesa itakutafuta mahali ulipo, wateja watakutafuta mahali ulipo, kama ni mume atakutafuta mahali ulipo. Ninasema katika jina la Yesu, nimetuma nikwambie, tabiria mifupa mikavu ipate kuwa na uhai. Tunaomba katika ulimwengu wa roho, itakuwa katika ulimwengu wa mwili kwa jina la Yesu. Mahali gari lako lilipo, tunalitoa kule lilipo, linakufuata. Kiwanja chako kinakufuata kwa jina la Yesu. Ninatabiri, hujanielewa, ungepiga makofi zaidi, ungeshangilia zaidi, maana yeye anaweza. Bwana wewe wajua, hakuna kinachoshindikana kwa Yesu, yanawezekana. Ezekieli alitabiri tu, yeye alisema, yeye alitamka na ikawa. Nataka tutamke kwa jina la Yesu, tutamke mtaji ukaje, tutamke upandishwe cheo, tutamke haleluya, hiyo nyumba yako ikaishi, tutamke juu ya watoto wako, juu ya mke wako, juu ya mume wako, juu ya ambaye amekuwa mlevi kabisa, unaona kwamba amekuwa mlevi, kwamba anapotea, lakini utatabiri anakwenda kuacha pombe, anakwenda kuokoka. Tunakwenda kutabiri kwa jina la Bwana. Leo jioni ya leo pia kutabiri, jioni ya leo pia kusema mifupa mikavu iwe na uhai, pia kusema asiye na nguvu leo anakwenda kunyanyuka kwa jina la Yesu. Sijali ardhi yako imekuaje, kisukari tutatabiria itaondoka, presha itaondoka. Tunasema kwa jina la Yesu, tunatabiri tu, Bwana atafanya, anasubiri tu kama utabiri. Haleluya, nasema haleluya. Wakati ninatabiri, sema wakati mmoja nikatabiria pochi yangu, nikasema kuanzia leo pochi yangu haitakosa pesa. Nikatabiri, nikatabiria kwa jina la Bwana. Nataka leo tutabiri pale ambapo haiwezekani. Mungu anasema kwamba yale yasiyokuwepo kama yapo, na ukiona hivyo utaumba vile visivyokuwepo vikawepo. Leo lazima mifupa itatafutana. Leo lazima kila cha kwako kilichopotea tunakiita pale kilipo, kila baraka zako tunaita popote ilipo, tunatabiria kwa jina la Bwana, tutatabiri. Haleluya! Hata viti hivi tutatabiria, watu watakuja popote walipo, kiwanja kile tutatabiria, magari yatabaki pale katika jina la Yesu. Tutatabiria kila upande Bwana, tutatabiria viwanja tunavyohitaji kununua, tutatabiria kwa jina la Yesu. Leo ni kutabiri na itakuwa hakuna pepo, hakuna shetani, hakuna kipego atakayezuia. Tunapotabiri Mungu anaachia utiisho wake unatokea. Mmoja asema amina. Sitaki uone kwa hali ya kawaida. Tunatabiria visa yako ya kwenda unapotaka, tunatabiria scholarship yako tunaitabiria katika jina la Yesu. Kazi yako tunaitabiria katika jina la Yesu. Tunatabiri, je, mifupa hii itakuwa na uhai? Tunasema Bwana anajua. Je, utapata kazi?
Haleluya. Nilitabiri wakati mmoja sasa nitaenda Marekani, nikatabiri tu hivyo. Na ikawa nasema, nikawa natabiri. Nataka leo uchukue ujumbe huu kitofauti kama ujumbe wa kinabii. Kama utakaa hapo, tunataka tutabirie. Nini ambacho unakitaka? Hali gani ambayo imekufa kwako ambayo unataka ifufuke? Tunatabiria kuanzia ibada ya leo, kuanzia Jumatatu inayokuja, haitakuwa kawaida tena. Yaani utatamani Jumatatu ifike, maana itakuwa ni mahali pa utukufu wa Bwana. Ninatabiri kwa jina la Bwana. Mahali hapa haleluya. Ninasema mahali hapa haleluya. Unapokuja utakutana Mungu mzima mzima. Mungu alivyo utakuwa mahali hapa, hapa utaona utukufu wa Bwana. Ninatabiri kwa jina la Yesu. Haleluya. Sema tena, mwambie mwenzako haleluya. Unaelewa cha kusema? Kama mwenzako tabiria. Shida yako hujatabiri, wewe tabiri. Kila mtu anasema, oh, sikiliza. Wewe Mungu amesema tabiri. Anasema utatamka neno na neno litakuwa. Siku ya leo tabiria. Ni kweli hali ni mbaya. Kweli biashara haziendi. Kweli mambo ni magumu. Kweli sioni kama nilivyosema Jumatatu iliyopita. Kama ninapopita katikati ya bonde la mauti, katikati ya bonde lenye giza nene, kuna wakati unapita kwenye giza, hauoni itakuwaje, haujui itakuwaje, haujui utakulaje, haujui utavukaje, haujui utajengaje, haujui itakuwaje. Sikiliza, sio kazi yako, tutabirie kwa jina la Bwana.
Amen.
Wakati mmoja Yesu alipofika akamkuta Yohana, akakuta kwamba Lazaro, kwa hiyo sio kama kitabu cha Yohana, amekufa siku 4. Nisikie vizuri. Kafa siku 4, kazikwa. Maana yake siku 4 matumaini ya kuwa hai hayapo. Yesu anakuja pale, anakutana na Martha, anambia Bwana, kama ungalikuwepo wakati anaumwa, yamkini ungemwombea, ndugu yangu asingalikufa. Lakini hata sasa najua ukimwambia Mungu lolote. Sikiliza, Yesu alipofika pale hajakaa tu. Yesu hajaishia kulia tu. Lakini Yesu alifungua kinywa chake, akamwambia Baba nakushukuru. Kama najua siku zote unanisikia, na hata leo Bwana utanisikia. Akasema Lazaro, oh, haleluya, njoo huko nje. Lakini nasema kwa jina la Yesu, kazi yangu njoo, pesa zangu njoo, kiwanja changu njoo, kwa jina la Yesu, uponyaji wangu njoo huko, njoo huko, haleluya. Kuna watu leo watatoka kwenye makaburi, watatembea katika jina la Yesu. Kuna watu leo tunawaita. Umekuwa mkavu, huwezi kuomba, huwezi chochote, lakini leo tunakuita katika jina la Yesu. Haleluya. Sikiliza, tunataka utabiri. Leo utakwenda kutabiri. Kanisa hili utaliona hivi linatabiri. Kamba litakwenda kujaa. Kamba tunatabiri ile balkoni pale tutaiweka, ile ghorofa pale litasimama, ule ukuta pale utaondoka kwa jina la Yesu. Tunatabiria, tunatabiria, tunatabiria mifupa mikavu kwa jina la Bwana. Tulisema tarehe 16 tutakuwa na drums, tunaita drums popote ilipo kwa jina la Yesu kaji. Wakati mmoja nikatabiri kanisani, kasema nataka viti, tukatabiri, Mungu akaleta viti vikaja, tukiwa Kinondoni tulitabiri. Wakati mmoja tulikuwa pale Kinondoni, tulikuwa tunajenga kanisa la muda, tukawa tumeweka nguzo, tukaweka nguzo, mafundi wakaanza mchungaji, sasa bati tunaweka lini? Akaambia sikiliza, msijali, mabati tunakwenda kuweka, tumemtuma malaika ameenda kuleta pesa, na malaika wetu yuko kwenye line, ni mtu wa tatu, na kwa hivyo sina hela, si chochote, lakini nikasema kwamba La Bwana. Haleluya. Tunatabiri kama sawa, hali ni mbaya, kibinadamu ni mbaya, lakini tunatabiri. Haleluya. Kama katikati ya hali mbaya wewe utatoboa, katikati ya mambo magumu utatoboa, kabla mwaka huu haujaisha utatoboa. Haleluya. Sijui kama niko na watu kweli, niko na watu, niko na watu. Nasema tabiria. Haleluya.